A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Ni fursa ingine aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kukumbushana mazuri, ndugu wapenzi, tukayashika tukayafanyia kazi na tukayaacha mabaya na tukatubu kwa dhambi zetu tulizozifanya nyingi. Mwenyezi Mungu atuchukue tuko wasafi, yuko radhi na sisi. Mada yetu leo, ndugu wapenzi, furaha wakati wa misukosuko na mitihani. Furaha ni kitu kila mmoja anakitafuta. Furaha ni jambo kila mmoja analitaka. Lakini furaha sana inakuja tunapopata kile tunachokitaka au kufanikiwa kwenye mambo yetu. Unafurahi. Hata ukiambiwa maneno mazuri unafurahi. Lakini hii furaha wakati wa misukosuko, unapitia mabalaa, unapitia maradhi, unapitia kutukanwa, kudhulumiwa, kukosa, kuharibikiwa na mengi tunayoyajua. Wakati huo mwanadamu anakuwa na huzuni nyingi na fikra saa nyingine mbaya mbaya zinamjia. Basi vipi abakie na ile furaha ambayo ndio tutaizungumza? Furaha wakati wa misukosuko. Misukosuko sio ile iliyo nje, mazilzala, masunami, magono, sijui manini, mafloods. Haya ni misukosuko iliyoko ndani ya moyo, iliyo moyoni mwako, akilini mwako, na mwili pia ukakosa raha. Kulala hulali, kula vizuri huli, hutamani chakula, hutamani kutoka, hutamani kuona watu, kwa yale mambo unayoyapitia wakati huo kwenye maisha yako. Ukaamka asubuhi na maumivu ya jana bado unayo, labda ulikereka jana, ulikosa raha jana, ukalala lakini usingizi sio ule wa kawaida, na ukaamka bado maumivu yamo na akili bado haiko sawa na moyo unasikitika. Dhiki zimekujaa, huzuni zimekujaa, kilio kimejaa na moyo unaumia, na hapo ukakata tamaa na kusema furaha imeondoka, nimepata hasara, nimepatikana na mambo kama haya, nimepata maradhi haya mabaya, nimepata hasara kwenye biashara yangu, nimepata hasara kwenye watoto wangu, nimepata hasara kwenye kila kitu. Halasi ukakata tamaa binadamu, ukawa tena hutaki kitu, hutaki watu, hutaki chochote, na hata ukamsahau Mwenyezi Mungu kuwa yuko na wewe na yuko bado wa kukusaidia. Lakini tukumbuke furaha haiko kwenye kuwa na maisha mazuri yasiyo na misukosuko. Hiyo sio furaha, wala furaha hiyo haipo kabisa. Tusiitafute na tusiingoje. Furaha iko ndani ya nafsi zetu na akili zetu. We ni maskini, yatakikana ufurahi. We ni tajiri, ufurahi. Lakini ufurahi kwa vile Allah anavyotaka ufurahi, sio unavyotaka wewe. Kuwa leo una kila kitu, basi wewe unafanya maisrafu, unafanya balaa ya nafsi yako, ya mali yako, ya maisha yako. Kwa hivyo furaha haiko kwenye kuwa na maisha mazuri yasiyo misukosuko, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuahid maisha bila majaribio. Alituambia nitawajaribu, na yanayokupitia yote ikiwa hukufanya kwa mikono yako sio dhambi, yametokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anakujaribu na anakutizama imani yako. Utakimbia wapi? Utakuwa vipi? Utaishi vipi? Maisha yaliyobakia duniani, pengine leo una miaka 40, 50, 60, labda unayo mingine mingi, utaishi vipi? Na ikiwa mambo yamekupata kama hayo, maradhi, kuharibikiwa biashara, kupata mahasara, vipi utakuwa na maisha yako yaliyobaki? Basi utalala ukiamka ukilia tu hivyo. Lakini ametuahid alivyosema kwa kumtaja Allah, hupatikana utulivu wa nafsi. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah saa yote, uko kwenye misukosuko, uko kwenye raha, unatakikana binadamu usimsahau Mola wako saa yote. Una adhkari kwenye mdomo wako, ulimi wako uwe saa yote unamtaja Allah, maneno yako yawe mazuri, usome Qur'ani kwa kuifahamu na kuifuata. Kila aina ya namna ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ushukuru kwa zile neema ambazo bado unazo. Ikiwa ni neema moja tu imeondoka au imeharibika, basi ujue ni majaribio hayo, na ukae karibu na Allah. Hakuna kitu kinafurahisha nafsi na akili na mwili kama kumkumbuka Allah saa yote na kumtaja. Kwa hivyo wala utulivu na raha hauko baada ya matatizo yako, la, lakini unaishi ndani ya nafsi yako. Ndani ya nafsi uko utulivu, iko raha. Hauko baada ya matatizo yako kupata dawa, lakini unaishi ndani ya nafsi furaha hiyo na utulivu. Hata kama unapitia mazito, lakini nafsi lazima ibakie kuwa ina nguvu. Na wapi utapata nguvu ila ukae karibu na Allah. Umeharibikiwa, una maradhi, sema alhamdulillah, na alhamdulillah ile isiwe na malalamiko baada yake. Alhamdulillah ile isiwe wewe utakimbia kwa wengine wasiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakusaidie, ati nimeharibikiwa, nimeachwa, nimefanya hivi na vile, ukakimbia kwa watu wenye kusema hawa watanitengenezea. Sio angetengeza ya kwao. Mkimbilie Allah. Allah yuko karibu sana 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 kuliko chochote unachokifikiria, kuliko hata fikra yako. Allah yuko na wewe. Sema alhamdulillah, hata kama machozi yanatoka kwenye macho yako, moyo umehuzunika, lakini sema alhamdulillah, na umuombe Allah akusahilishie, akufanyie mepesi yale uliyoyapitia, misukosuko, iwe misukosuko ya aina yoyote, Allah yuko tayari kukusaidia na kukutengezea maisha yako, na yakapita mambo vizuri mpaka wanaokuona wakastaajabu, wakaona labda wewe una raha nyingi, una mambo mengi mazuri, na kumbe kuna mengi yanakuumiza. Lakini ukikaa karibia Allah, Allah anakuliwaza, Allah anakutuliza moyo wako na akili yako. Hupapatiki, hubabaiki, hulalamiki. Utamlalamikia nani isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah yuko na wewe. Vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yote aliyopitia? Hayo ni mafunzo kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia mengi kuliko mimi na wewe. Alipigwa, akatukanwa, akafanyiwa ya kufanyiwa, lakini hakuacha kufanya da'wa, wala hakusema anakasirika analala, wala hakumtukana mtu, wala hakukimbia kwa waganga, wala hakufanya yote hayo, lakini alijua Allah yuko na yeye, akawa anakaa karibu na Allah. Na hivi ndivyo alivyowafunza wale waliokuwa nao, na ndio mafunzo aliyotuachia mimi na wewe. Kwa hivyo turudi kwenye dini yetu, tumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam na manabii wote na masahaba na waja wema. Vipi waliweza kuishi maisha na wakawa hawalalamiki? Ila walikuwa wanajua Allah yuko, hawakati tamaa kwa Allah. Kwa hivyo tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwendo wake na mafunzo yake. Basi usingoje siku special ili ufurahi. Hakuna siku special kwako, siku zote ni sawa. Ni vipi tunaziendesha siku zetu? Siku yako labda special utasema ni siku utakayoondoka duniani, ile ni ya kwako wewe, na wewe ndio unaona nini yako mbele yako, wapi unakwenda, wapi unaelekea. Kwa hivyo tujitayarishe kwa hiyo siku special. Hiyo siku tuwe na furaha. Hiyo siku watu wanalia, lakini mimi na wewe tunacheka, tunafurahi, maana tumeona wapi tunakwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fi sakarat, pale wakati roho inachukuliwa, basi unaonyeshwa destination yako, unaonyeshwa mahala pako unakokwenda. Basi pale ndio tufurahi, tujitayarishe kwa hiyo siku, iwe siku ya furaha kweli kweli. Tunawaacha wapenzi wanalia, tumeacha kila kitu, lakini havina thamani kwa yale tutakayoyaona mazuri, tukasema alhamdulillah, mimi nakwenda mahala pazuri. Hiyo ndiyo siku special ya kila mmoja kuitayarisha.
lakini sio siku special za duniani ambazo leo zinakuja kesho si special tena. Maisha bora ndugu mpenzi yako akhira, sio hapa. Hapa daima tutakuwa na majaribio ya kila aina, misukosuko ya kila aina na mitihani mikubwa na midogo. Wewe kama ni mu'min mu'mina, elekea nafsi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana ikiwa Allah yuko na wewe basi una kila kitu, wala usihofu wala usitie wasiwasi. Auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Auliya Allah ni vipenzi vyake Allah, inshallah ndio sisi. Mwenyezi Mungu atujalie ni sisi katika vipenzi vyake. Hawana hofu wala hawahuzuniki, kwa sababu anajua kila kitu, Allah mwenyewe ana take care. Sisi ni watu wa kukaa na kukubali, madhali mimi sikufanya mabaya nikajiletea madhara. Kwa hivyo ikiwa kitu chatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, najua kina kheri ndani yake. Allah hatupi shari wala hatutakii shari, yeye anatutakia kheri hapa duniani na kesho akhera, kheri nyingi kabisa. Ishi na watu kwa wema, usichague nani utamsaidia, maana subra na shukur ndio vitakavyokupa saada. Usichague hawa ni watu special, hawa siwataki, yule simpendi, yule si. Usiwe na tabia hizo za kukataa watu, hujui nani atakufaa. Kwa hivyo wewe unataka furaha, na wakati wa dhiki itakuja furaha, maana wale ulioishi nao vizuri watakuja kukusaidia. Kuna vitu binadamu wanasaidiana, kuna mambo ya Mwenyezi Mungu anayotufanyia kutusaidia, na kuna mambo mengine kawapa waja wake. We ulikuwa umeishi na watu vizuri kwa furaha na mapenzi na hishma na adabu, leo anakusikia umepatikana na mambo, hata kama ni maradhi, watakuombea dua, watakuja kukutembelea. Wanaoweza kukusaidia kimali watakusaidia, wanaoweza kukusaidia kinguvu watakusaidia. Hiyo ni furaha utaipata wakati wa misukosuko. Lakini leo ukijifanya jabari wewe, ukajifanya wewe jeuri, ukajifanya wewe unajua, ukajifanya wewe una nguvu, unamkomoa kila mmoja, basi ukipatikana na shida, nani atakusogelea? Nani atakujia? Utapata tabu sana, maana kila mmoja atakukimbia. Furaha kwa mu'min ni ibada, na ibada kubwa kufurahi, sio mali wala watoto yanayoleta furaha. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, ni mapambo, Allah mwenyewe kasema. Si vitu vinavyoleta furaha, saa nyingine vinaleta dhiki, saa nyingine vinatupa mtihani mkubwa sana. Mali ni mtihani mkubwa na watoto ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo sio vinavyoleta furaha, la, yanayoleta furaha ni yale mengine mazuri utakayoyafanya. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyati salihat, na yale yaliyobakia mengi mema kama hayo tuliyoyataja, kukaa na watu vizuri, kufanya mazuri, kushika ibada zako kwa wakati na vizuri, kukaa karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo yenye faida duniani na kesho akhera. Haya ndio atakao kukuliwaza na kukupumbaza na kukuondolea huzuni hata ukipatikana na matatizo ya aina yoyote au mitihani. Leo watu wana marafiki wengi kwenye media, lakini hawawajui na wala raha hawana, maana hata wakiwa na dhiki wale marafiki hawaji kuwasaidia. Mtu akadharau wale wa familia yake, wale walio karibu naye, lakini ukamkuta ana milioni ya marafiki followers, lakini ukipatikana shida utakwenda watafuta wapi? Waje wakusaidie, waje wakuliwaze? Jiulize, wanakufunza nini hao wote ulionao marafiki wa dunia? Ukiwa na shida watakuja kukusaidia? Watakuja kukuliwaza? La. Au ni marafiki wa kufunzana mabaya tu, ni marafiki wa kupelekana kubaya na kuhimizana mabaya. Unamkuta yeye ni rafiki anayefanya kadha na kadha, vitu vinavyomkera Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ukavifuata. Leo ukipatikana shida, nani atakuwa karibu yako? Unaisahau ni nafsi yako itakayohesabiwa, hautahesabiwa nao hao mamilioni ya watu ulionao. Furaha ya mu'min mu'mina ni kuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya maisha yako. Ndani ya maisha yako Allah awemo, sio ukimhitajia, una shida unamuomba atakusikiliza, ukilia unamlilia atakusikiliza. Lakini la, kuwa na Allah Kila wakati unaoishi, kwa kila sekonde unayoishi, kwa kila dakika unayoipitisha, ufanye mambo yanayomridhi Allah, utaridhika, huzuni zitaondoka, utafiwa lakini utapata subra, utakuwa na mambo, utapata hikma. Lakini ikiwa uko na dunia na watu wa dunia, basi mambo yanakuwa mazito, huwezi kusubiria lolote. Hata kidole tu, kidole tu hichi kidogo kikakuuma, basi wewe utakuwa huna subra, unalia, unapiga makelele. Lakini ukiwa na Allah ndani ya maisha yako, mambo yako yanakwenda vizuri, unaona raha, nafsi yako inatulia, akili imetulia. Na hao wameandaliwa mengi mazuri waliokuwa karibu ya Allah baada ya kufa. Na hapa pia hakuna linalowashughulisha ila ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, maana saa yote wako na Allah. Unapopitia lolote zito, kwa Allah sio zito, kwetu sisi zito, lakini Allah hakukalifu wewe, na wala Allah hashindi kukuondolea lolote lililokuwa baya, hashindi kukuregeshea yaliyokuharibikia, na zaidi utapata. Wewe saa yote wewe mwenye kushukuru. Ukishukuru Allah anasema nitawazidishia, lakini mkikufuru nitawaadhib, na adhabu yake ni kali. Tusipende tu kusema inna Allah ghafurur rahim, shadidul iqab ni yeye pia. Tukikosa, tukifanya mambo mabaya, hatutaki kutubu, shadidul iqab. Kwa hivyo mu'min haulizi kwa nini mimi, kwa nini mimi Allah, kila siku nafiwa, kila siku naharibikiwa, kila siku hivi, kila siku vile. La, mu'min mu'mina an haulizi, lakini husema ya Allah niongoze, ya Allah nisaidie, ya Allah nipe, ya Allah nipe nguvu, ya Allah nihidi uniongoze kwenye njia, ya Allah nisameh kwa makosa yangu. Haya ndio maneno ya mu'min mu'mina kusema, sio kumuuliza Allah kwa nini mimi kila siku mimi. La. Unapokuwa na furaha, mbona usemi kwa nini mimi kila siku mimi tu napata furaha, kila siku mimi tu neema zangu kubwa kubwa? Lakini ukijaribiwa ukawa na masuala ya kuuliza kwa nini mimi, la, usiulize kwa nini mimi. Muombe Allah akuongoze, akujalie minashakirin, minasabirin, akujalie mwenye kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaishi leo duniani na kesho ukenda kwake, yawe mapenzi ya hali ya juu kabisa. Ikiwa furaha yako iko kwa watu, basi maisha utapotea, maisha utakwenda njia mbaya, maisha utakwenda na sheitani. Na ikiwa maisha yako au furaha yako iko kwenye dunia, basi hutopumzika. Wewe unafurahi kwa vitu vya dunia ukivipata, kwani utaishi navyo maisha? Si utakufa, utaviacha. Na saa ingine kama hivyo misukosuko vinaharibika, unafilisika. Ulikuwa na majumba yote yamekwenda, ulikuwa na mali yote imefilisika, ulikuwa na afya yote imeondoka. Kwa hivyo usikae ukaikimbiza dunia au watu wa dunia, ifuate akhira. Kana Allah, fanya mambo vile ulivyofundishwa. Mengi tumefundishwa, mengi tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sifahamu vipi tunaisoma Qur'ani na hatujaifahamu mpaka leo. Tunasoma aya tunakwenda kinyume cha aya. Wapi maisha yatakuwa mazuri? Wapi tutakuwa na subra kwenye misukosuko na mitihani? Tutakuwa sisi tunataka tu, tunataka tu. Sisi leo tunasema Allah subhanahu wa ta'ala katuonyesha mifano mingi kwenye Qur'ani ya Banu Israil walivyokuwa wakaidi, walivyokuwa wabaya, walivyokuwa hawamtaki Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hasara ngapi walipata? Haya ni mafunzo kwetu. Tumesoma habari zao ili na sisi tukae sawa, ili na sisi turudi nyuma, tusifanye walioyafanya wao, ikiwa tunataka raha za dunia na kesho akhera. Kwa hivyo ikiwa furaha yako iko kwa watu, watu watakuacha, watakupoteza. Na ikiwa iko furaha yako kwenye dunia tu, basi hutopumzika, hutotosheka, utakuwa unataka tu. Lakini ikiwa furaha yako iko kwa Allah, hapana atakayeweza kuiondoa furaha hiyo. Leo utakuta mtu anamtesa mwenzake, mume anamtesa mke au mke anamtesa mume, anamwambia nitakukomesha na nitakuondoshea furaha. Kwani furaha ile iko kwenye mkono kama ataichukua? La. Furaha ya mtu iko ndani ya moyo wake, masikitiko ya mtu yako ndani ya moyo wake. Vipi utayachukua? Huwezi. Kwa hivyo tukae sawa, tuwe wenye kufurahishana, tuwe wenye kusaidiana, na wala usisahau siku utakayorudi kwa Mola wako.
Allah anatuambia wattaku yauma turjauna fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hiyo ni siku kubwa utakayorudi kwa Allah na utahisabiwa, hakupotei kitu, hakusahauliwi kitu na wala hakuna dhulma. Jambo hukulifanya ubandikwi nalo. Leo duniani ukienda mahakama ya duniani haujafanya makosa, utabandikwa makosa na mwenye makosa ataachiwa uhuru, lakini sio mahakama ya Rahman. Mahakama ya Rahmani ina uadilifu, hamdhulumu mtu, utahesabiwa kwa yale uliyoyafanya. Basi unayopitia yote ikiwa yatoka kwa Allah ni kheri, mabaya ni yale tunayoyachuma sisi wenyewe kwa mikono yetu, yanayokwenda kinyume na amri za Allah, yale ndio mabaya. Anaifikiria akhira yake na kufanya mema, hana huzuni wala dhiki, maana anajua atakutana na Mola wake na atakuwa radhi naye, na anapokosea ni mwepesi wa kutubu. Tuwe wepesi wa kutubu, basi misukosuko mingi tutaweza kuipitia. Dunia ni mahala pa muda tu maalumu. Ukiikimbiza dunia hutopumzika, maana mengi utayataka. Huo ndio umaskini. Umaskini na ujinga ni kuifukuza dunia na kutaka vya dunia vingi. Utavipeleka wapi? Firauni alikuwa na vingi, vipi ulikuwa mwisho wake? Na wengi majabari tunawaona. Yoyote anaitaka furaha hapa na kesho akhira, basi la kufanya ni awe zaidi upande wa akhira, mambo yake, mambo ya akhira na amali zake za akhira. Sio unaitaka akhira kwa kuomba dua tu, sio unaitaka akhira kwa kutamani tu, lakini Allah anakuambia man amana wa amila salihat thumma ihtada. Kwa hivyo tunaitaka akhira, tufuate mambo ya akhira na tuyaache ya dunia yaliyokuwa mabaya. Hujaambiwa uiache dunia kabisa, la, fanya yaliyokuwa mazuri. Dunia ni njia ya kwenda akhira. Tusijisahau na kuchanga mema na mabaya. Allah hapokei isipokuwa mazuri. Watu binadamu utawapa mazuri na mabaya, watayachukua lakini kwa Allah hayapokelewi isipokuwa mazuri. Allah hataki uchafu. Allah anataka mazuri kama anavyotupa sisi mazuri. Hatupi mabaya, hatupi machafu, hatupi dhiki, hatupi tabu. Hayo unayopitia wewe ukisema ni tabu, hiyo si tabu. Allah ana hikma zake na anajua kwa nini anakupitishia maisha yako hivyo yanavyokwenda. Kwa hivyo furaha kwenye misukosuko itakuja ikiwa wewe umekaa sawa kwa kila wakati. Mwanadamu hupitia furaha na pia huzuni kwenye maisha yake. Haiwi kuwa wewe uwe na furaha toke umezaliwa mpaka unakufa, uwe na huzuni toka umezaliwa mpaka unakufa. La, mambo yanabadilika kama inavyobadilika dunia, usiku, mchana, mvua, jua, joto, baridi, ndio hivi. Na mwanadamu pia maisha yake yanabadilika hivyo, mara furaha, mara huzuni, mara vilio. Haiwi uwe na furaha tu au huzuni tu. Hata manabii pia walipitia yote, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kipenzi cha Allah, lakini wote walikaa karibu ya Allah, ndiye aliyewaliwaza, ndiye aliyewalinda, ndiye aliyewaongoza. Usio mwenye furaha tu unapokuwa na maisha mazuri, bali hata ukipitia shida, misukosuko, uwe na furaha, huenda ikawa kuna kheri ndani yake. Wewe unapitia maradhi unasema hii shari. La, hakuna shari inayotoka kwa Allah. Maradhi hayo ikiwa si maradhi uliokwenda yatafuta kwa kufanya zinaa, kwa kufanya ubaya, ni maradhi yatoka na Allah, basi hiyo ni neema. Allah subhanahu wa ta'ala anakusafisha. Dhiki zinazidi unapoyakataa unayopitia, maradhi, kudhulumiwa, kufanyiwa, wahakadha, au katika kadari za Allah subhanahu wa ta'ala alizokukadiria, lakini unapoyakubali na ukamwachia Allah mlipaji akulipie kwa waliokudhulumu, basi unapumzika na maisha yako yanaendelea. Usiwe wewe tu mwenye kufanya mabaya kwa nafsi yako au kwa watu. Chunga, usiwe mwenye kufanya mabaya, usiwe mwenye kudhulumu watu, maana hutaipata furaha maisha yako. Usifikiri ukimdhulumu mtu wewe utafurahi, ukimpokonya mtu wewe utafurahi. La, furaha inakuja Kwa kufanyia watu mema, na wewe utapata mema. Na ikiwa misukosuko ni katika ndoa, kwa hivyo subiri, subiri na uyachukulie mambo taratibu. Na ikiwa kuna jambo lolote, sio wewe uchukue ushauri wala mwenzako achukue ushauri. Allah anakuambia isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Ndoa ni kitu cha kheri, ndoa ni kitu cha furaha, ndoa ni neema kubwa aliyotujalia Allah sisi binadamu. Lakini ikitokea ikhtilafu, ikitokea misukosuko, ikitokea balaa, tuna watu wa kwenda kuwauliza wakatusaidia. Maisha yatakuwa mazuri, furaha itakuja ukikaa karibu ya Allah, hata wakati wa misukosuko na dhiki. Lakini inatakiwa tuifahamu Qur'ani kwanza, maana ni maneno ya Allah, ni kitabu chake kitukufu na muna mafunzo mengi, lakini hatuyachukui yanavyotakikana. Sio tu kuisoma, bali itupe athar. Leo wengi wameichukulia Qur'ani kama kitabu, sio maisha yao. Qur'ani ni maisha yetu. Qur'ani sio kitabu tu cha kusomwa na kuwekwa, sio kitabu cha kuhifadhiwa basi ukajisifu, sio kitabu cha kuhesabiwa majuzuu nimemaliza mangapi. La, ni maisha yetu. Mwendo wetu uwe mwendo wa Qur'ani. Tuisome dini yetu vizuri, sio tu kuwa Waislamu haitoshi. Kazi za kidunia tunazisomea kwa makini, kwa bidii, kwa kupata daraja kubwa kubwa, lakini je, dini vipi? Dini yetu tusome dini, tuijue vizuri, inatufunza nini? Tujiulize ndugu wapenzi, vipi mimi na ilmu ya fiqh, tohara zangu, mwili wangu, nafsi yangu, vipi nyumba zetu, watoto wetu, malezi yetu? Nijiulize mimi vipi niko, na kila mmoja ajiulize hayo masuala. Muamala za kifamilia, niko vipi mimi na familia yangu? Niko vipi msaada baina yetu sisi familia, mapenzi yetu, udugu wetu? Hal ni ule udugu anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala, silatu rahim, au ni udugu wa kugombana na kupigana na kukatana? Tunakatana, tumemkata Allah subhanahu wa ta'ala. Unamkata ndugu yako, damu yako, kheri gani utakazozipata? Utahangaika, utateseka, utakuwa na dhiki, hata kama unasali sala tano, hata kama unafunga kila siku, hata kama unakwenda haji mara ngapi, lakini madhali umekatana na ndugu zako, ujue hiyo ni balaa kubwa. Mwenyewe umechukua kisu na ukakata ile kamba, sasa wapi utashikilia? Allah pia atakukata. Kwa hivyo tujiulize, vipi mimi na familia yangu na ndugu zangu? Kuna watu wana muamala mzuri na watu wa nje, lakini ikija kwenye udugu na family hawataki, amewakata, hataki hata kuzungumza nao. Tujiulize, vipi majuhudi yetu kwenye dini yetu? Hal tumeichukulia dini kuwa ni ibada kubwa na ndio maanake silaha yetu kubwa tulionayo? Daktari hukupasua, ukaenda kwake akakwambia una kivimbe, una maradhi, hakupasui kwa sababu anakudhulumu, anakupasua kutoa maradhi, kisha anakushona, anakupa dawa, unapoa, maradhi yanaondoka. Kwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa mitihani hakudhulumu, anakuondoshea madhara, anakuondoshea mabaya, anakusafisha, anakuvuta karibu yake na anakupa mengi mazuri. Kwa hivyo tusikasirike, ikubali kwa furaha yote unayopitia na utaona vipi maisha yako yatakuwa. Majaribio yanatupa nguvu, hayatuvunji. Yanayotuvunja ni dhambi zetu. Sisi tunajiumiza na kujivunja kwa dhambi na kupenda sana dunia kwa njia mbaya na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kila dakika. Hatujali madhali ati mimi nafurahi. Huwezi kufurahi, unamuasi Allah wewe ufurahi, tunajidanganya. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze kwenye njia yake iliyonyoka, atujalie kanaa ndani ya nafsi zetu, atujalie sisi ni wenye kuwa na subra minas sabirin, atujalie sisi ndo atakaye kutulipa malipo yetu bila hisabu ya Rabbi. Auhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.